Yetu mfiwa na familia yako, wazee na viongozi wangu wote walioko hapa. Nitambue pia ndugu yangu Beda. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti, nisichukue muda mrefu kwa sababu tunaenda huko kwenye kampeni. Lakini ndugu zanguni, na mimi nimepata habari ya msiba huu kwa mshtuko mkubwa sana. Nilikuwa na msiba mwingine wa mtumishi mwenzangu kule Kimnya. Amepoteza mtoto wa miaka 18. Ni ungakolgo elo swala kijana. Ndiye alikuwa tegemeo kwenye ile familia. Uone misiba inavyozidi kwa kuongezeka. Lakini sema tu ndugu zangu ni kwamba hakuna msiba ambao haumi na tumeshindwa kuzoea. Lakini msiba kumpoteza mke wako inauma. Mke ambaye ulikuwa naye na watoto, ulikuwa na ndoto mbalimbali ya kuhudumia watoto wenu, kuwa na mipango, inauma. Lakini zaidi sana amekuachia na mapacha. Na nifanya nikumbuke dada yangu aliolewa boma la Kimuya. Alizaa mapacha, damu ikaisha. Nena leo hospitali ketene ngari ni uya nguro tractor le. Kwa kipindi hiki nakushauri tushika Biblia, muombe Mungu. Ndugu zanguni, ni msiba mkubwa sana huu. Lakini hatuna budi kupokea na kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Nikwambie tu ndugu yangu aliyefiwa, ningependa nami kutoa msaada wangu kwa mapacha ambao wameachwa. Tuwasiliane. Nimesaidia wengi na bado sasa nasaidia kwenye nyumba, vituo vya kulea watoto. Kama kuna shida yoyote, nadhani utakuwa na namba yangu. Na akaji tadi nye lembo luanga sayena itaye no fia mene mingule kidamu Dr. Johannes Lembulu Lukumay. Kidamu kitaduaita. Matejo do ba mate mbulu. Nano ke ilo. Nata ndugu yangu, naweza tu kuambia jamii hii kwamba niko tayari kwa msaada wa watoto wako ili kuhakikisha kwamba wale watoto wanatunzwa vizuri, wale waje baadaye kutusaidia na sisi. Nazidi tu kusema poleni sana na tuendelee kuomba Mungu kipindi hiki tukawachague viongozi ambao tunaishi au wanaishi katika tunu za upendo, amani, ukweli na haki. Mungu awalinde. Nashukuru sana.